Unajua Mwarabu, inafika hatua mimi kuhusiana na sanaa ya muziki natamani kuiacha kabisa, kwa sababu nishaimba sana, lakini hakuna manufaa yote ninayopata.
Unapozungumzia manufaa una maana gani?
Namaanisha ni pesa, namaanisha ni pesa ambayo naweza kunikimu na maisha yangu. Haiwezekani mimi ya kuwa star lakini sina pesa. Maanake nini? Nini maana ya star sasa?
Huko watu wameshatoka zamani sana. Shida wewe unaimba, wenzako wanaandika. Kaa chini kwa najiulize, mimi naimba unaandika?
Inawezekana ikawa hilo pia tatizo.
E bwana, wanaonekana washikaji wawili wapiga stori, mara simu inaita bwana, mwenye simu akaikata. Huyu Diego bwana akashangaa sana, akamuuliza mwanaye, vipi mbona umekata simu? Huyu mwanaye akasema achana naye, dem mtu anasumbua, mimi mwenyewe na mawazo kibao hapa. E bwana, mawazo kweli nakufanya mpaka umkatie simu mpenzi wako, hii sio poa. Ila mshikaji aliendelea kuzungumza kuhusiana na hilo kwamba na mawazo hawezi kusumbuliwa na mwanamke, ana stress kibao zimemchanganya katika akili yake.
Lazima uenda mwenzako anatamani kusikia sauti yako, anatamani sasa matatizo yako wewe ya kimaisha, ndugu yangu, unaenda kumwekezea huyu mwanamke naye haipendezi bwana.
Yaani kiukweli mwanamke mimi nimemchoka. Kiukweli mwanamke nimemchoka na simuhitaji tena kwenye maisha yangu. Kupendana sio Tanzania tena sasa hivi.
Mwarabu, Mwarabu, nisikilize kwa makini. Jinsi ambavyo unavyomchukulia kwa poa huyo mwanamke ndio jinsi ambavyo unamweka ukaribu na mtu mwingine. Chunga sana, utaja kuhitaji uwepo wake, utashindwa kuupata.
Diego, mimi nina mambo mengi. Kichwa kina mambo mengi. Mwanamke nipelekeshe, kazi kazi nipelekeshe.
Ndugu yangu,
Hapo sasa hivi akinipigia sasa hivi ataniuliza kuhusu pesa. Mimi nina pesa iko wapi?
ndugu yangu, haujui mwanamke kuna vitu vingapi ambavyo anapitia katika maisha yake. Hujui nani nani anamtaka, nani nani anamtongoza. Sasa wewe hiyo nafasi unaichukulia kimchezo mchezo, utakuja kuipoteza kaka.
E bwana, mwanetu Mwarabu kama maneno amemgusa hivi, mwanaye akasema kama vipi, mimi sitozungumza tena kuhusiana na hilo. Basi shauri yako, akili kichwani mwako. Mwarabu anamwangalia. Huyu Diego hajatumwa, lakini mara simu inaita. Simu inaita bwana, kwa aibu kubwa ikabidi apokee bwana, kwa sababu mwanaye kamwambia sasa hivi chunga sana. Ikabidi apokee. Mara nasikia demu anafurahi, anamwambia kipenzi, da, nimekupigia sana simu upokei. Kulikuwa kuna pesa nataka nikugaie. Baba kanigia milioni 20. Katika ile milioni 20 nitakupa milioni 5 kwa ile biashara yako iliyokufa. Mwarabu bwana kama hajasikia vizuri hivi vipi? Anamwambia bwana, karudi speaker tusikie vizuri bwana. Baby, nataka nikugaie milioni 5, unakuja kuchukua ama nikutumie? Mwarabu akasema nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi. Mshikaji anashangaa. Oho, zari la mentalist ndo hilo sasa. Sasa hivi anaanza kufurahi bwana. Asante baby, nakuja usijali. Usijali nakuja sasa hivi. Amekata simu.